Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi ala hadhihi ni'ma wa kafa biha min ni'ma, wassalatu wassalam ala nabiyyi rahma almabuth ila kafati lumma wa ala alihi wa ashabihi ni'ma al-a'imma. Amma ba'd, ma'ashira al-hadirin, kwa kutokana na yalikuwa tuifunge jalsa hii baada ya shekhe wa mkoa kutumalizia, na alikuwa ameshamaliza kwa yale maneno aliyozungumza mafupi sana, lakini yalikuwa yamekusanya makusanyo makubwa sana na yalikuwa ni kitimizo. Lakini na mimi nimetakwa na yeye kanitaka, sababu naye ni mpenzi wetu. Mungu atuzidishie mapenzi yetu, tushikamane fi dunia wala akhira, pamoja na shekhe wa wilaya, pamoja na mashekhe wengine wote hapa. Tunaona ile mahaba yetu tunavutana, alhamdulillah, mvuto unakuja mkubwa sana baina yetu sisi na nyinyi, alhamdulillah. Mapenzi ambayo kwamba al-ishara wal bishara, sio al-ishara wal bishara pia, wal af'al unaziona na vitendo unaziona. Manake mahaba hatimina ile kwa vitendo, sio kusema tu nakupenda nakupenda. Namlu muhibba liman yuhibbu muti'u, itibaa, kumfuata, kuonesha ile mapenzi yenu na mataka kweli mapenzi, kushikamana. Na ndio hiyo hiyo alituambia Sheikh wa wilaya, wa'tasimu bihablillahi jamia. Mwenyezi Mungu awazidisheni na waziongozi wetu hawa wazoshika hatamu hii ya kutuongoza sisi, si wao ni Mungu, si akili yao, si maarifa yao, ili ni'matu min Allah, ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani sikupe wewe? Kwani simpe yule? Kwani simpe huyu? Kwa nini akapewa yeye? Hii ni neema min Allah, na Mwenyezi Mungu yuti man yasha, umpa mtakaye. Mwenyezi Mungu, tuombe Mungu sana viongozi wetu hawa wa mkoa, wetu wa wilaya. Hatusemi ni kwa kubambanya, wallahi tunasema kimahaba, sababu wao walitudhihirishia mahaba. Wajua nyinyi ndio mlianza mahaba, sio sisi tulianza mahaba. Sisi wageni kutoka huko tukaja huku, masharifu wakija huku, lakini nyinyi mlianza mvuto. Hakuna kitu kama mvuto, mkaanza ule mvuto na ikaonekana ule mvuto sura ulivyo unavuta, mpaka na sisi pia tumekuwa hatuwezi tena kustahamili sasa, pamoja na utu uzima wetu na uzee wetu, lakini nasi tumekuwa tunaranga hapa, tunakwenda hapa, tunakwenda hapa, tunakwenda hapa. Kama mimi sina na safari karibu 10 na 20 takriban kwa mwaka huu tangu mwezi wa 6, safari 20 takriban. Tuko kwa Wamware, Wamware Mumware Jole Kasore, alhamdulillah, Jaboha, alhamdulillah, Nijre Mtengre, alhamdulillah rabbil alamin. Umeona kwa mahaba mpaka mko na kioo kirangi sasa kidogo kidogo. Na kama bakhti yenu hususan watu wa Kondoa, bakhti yenu kubwa sana, kama tulizungumza jana na Sharifu akatueleza jana, hii ni neema Aliwapeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Said Ibrahim jana alisema kwamba kama kuna kitu huku Kondoa, kuna kitu, kuna neema imejificha, sio? Nafikiri ndio, kuna neema kimejificha ndani ya Kondoa. Sababu kwa nini tunavutika sote huku? Kwa nini hatuendi kwingine? Mbona tunavutika sana huku? Kuna nini huku? Kuna kitu Mungu akawapa neema kama hii. Hii nataka tuishukuru neema kama hii. Kama mimi jana nilisema, niseme tena. Nilikuwa nimeificha lakini mwenyewe kama niseme. Kama mimi jana nilisema na leo naisema tena. Kuna bwana mmoja alinipigia simu kitambo sana. Katika kunipigia simu kwanza akaniapia mayamini, wallahi billahi tallahi, hili Sharifu nitakalokueleza ni kweli. Anilipi? Akaniambia mimi nimeota, wallahu wa rasuluhu alam. Mimi napokea kwa namna leo azungumza yeye kwenye simu. Mimi nimeota niko na Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini shajabu kuliombekana Mtume, lugha ambayo kwamba tunazungumza mimi na yeye Mtume ni lugha ya Kirangi. Mtashtuka hapo sasa. Yeye ndo ananiambia. Nikashtuka. Mtume Mwarabu. Ndani ya ndoto nasikia tunazungumza Kiumare, anazungumza Mtume. Na Mtume ameweza mwenye kuniona mimi, ameniona mimi kweli. Shetani hawezi kujifananisha na mimi kabisa. Nikaona ajabu. Vipi huyu Mwarabu, Mtume Mwarabu yuzungumza Kirangi? Basi ile kuzungumza akanizungukia, akasema Warangi wanipenda na mimi nawapenda. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala.
Hii ndio nilipata jawabu namna alionieleza huyu bwana. Akanizungukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kule kuuliza kushtuka kwangu mimi, kwa nini Mtume anazungumza Kirangi na yeye ni Mwarabu. Akanizungukia akaniambia Warangi wanipenda na mimi nawapenda. Zawadi kubwa hizo zipokeeni, zawadi kubwa zipokeeni, msiziwache, msiziwache zawadi kama hizi. Ni neema aliwatunukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muidumishe neema kama hii, isiyoponyoke, isiyo mkaidharau, isiyo mkaiwacha, bali ihifadhi. Kuhifadhi neema ndio kushukuru, kuhifadhi ile neema ni kushukuru, na kushukuru ni haya ambayo kama tunayafanya sisi ya kumsherehekea Mtume, ya kumweneza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maashara alhadirin, kwanza nimpe hongera Ustadh Bashir, kafaulu kwa maulidi haya. Leo hatukuyatarajia maulidi haya yale watu wachache, lakini namna walikuwa na ile haiba, namna ilikuwa na raghaba, namna ilikuwa na mapenzi, namna ilikuwa na ni kweli shekhe wa mkoa akieleza mimi wallahi na mimi sikuielewa, mimi nimejielewa niko kule, sikujielewa kuondoka hapa, sikuelewa, sikujielewa. Alisema shekhe wa mkoa ni kweli, wallahi sikujielewa nimeondoka vipi na kaenda pale, najikuta nashika dufu tu, sikuelewa kitu. Baada pale ndo nazungukana, lakini kuondoka hapa na nimeondoka vipi pale nikaja kule. Mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hani'an laka kwa kupokea maulidi kama haya ya Habib Ali bin Muhammad al-Habshi, ambapo kwamba kama tulieleza jana, maulidi haya ni ittisal baina Habib Ali bin Muhammad al-Habshi na Habib Saleh bin Alwi Jamalul Layl. Habib Saleh bin Alwi Jamalul Layl ndio babu yetu sisi. Mimi ni Ahmad bin Alwi bin Ahmad bin Habib Saleh Jamalul Layl.
Saleh alikuwa kama tuliza jana, narudia namna walikuwa na ittisal na Habib Ali bin Muhammad al-Habshi. Habib Ali bin Muhammad al-Habshi alikuwa kwa Yemen, Seoul. Habib Saleh uko Lamu, Amu. Lakini walikuwa wana ittisali arruhi, ittisali kiroho. Hakusafiri Habib Saleh bin Alwi Jamalul Layl kwenda Seoul, wala hakusafiri Habib Ali bin Muhammad al-Habshi kuja Lamu, lakini ilikuwa kuna ittisali arruhi. Kama tulizungumza jana, Mwenyezi Mungu anawaja inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mwenyezi Mungu anawaja wakitaka lolote kulifanya hulifanya, kawachagua kuwapa mambo wakawa wafanya mambo atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mkubwa hupewa mambo mawili, ule waliullah hupewa mukashafati na karamati, hizi kubwa. Wali ni ule almahbub inda Allah, alo kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ule aliyokwenda katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hawa huwapa mukashafati na karamati. Karamati ni kama hayo, huwapa mambo ambayo kwamba ikimuujiza, khawarikul adat, mambo ya khawarikul adat ya kutoka katika ada, kutoka katika nini? Ada. Kama Habib Ahmad bin Hassan al-Attas alisema, mimi nilijua siku ya kutahiriwa, kutoa tahara, najua mimi. Alikuja bwana fulani akaja akani nini, akasahau pesa zake zikachukuliwa, yeye mdogo kutahiriwa, lakini sema nilimjua ule alikuja kunitahiri. Habib al-Habshi sema kad ashiktu wa ana fil mahdi maqdar takallam, maqdar takallam, nilimpenda Mtume Muhammad bado nikani mdogo, hata kusema sijui, natia kwenye mlezi ayo sisi mishangia na mahaba ya Mtume Muhammad. Basi haya ni mambo makubwa sana, watu wakubwa sana hao. Kwa haya maulidi yana itisali ya kutoka kwa Habib Ali bin Muhammad al-Habshi kumletea Habib Saleh bin Alwi Jamalul Layl. Na Bashiri akaamua mwaka huu aanze maulidi ya Maulana Habib Ali bin Muhammad al-Habshi, na kweli ameyapokea kwa nia, kwa usafi, kwa ukubwa, kwa furaha. Na ndio maana ukayaona maulidi yao hatujasoma maulidi hapa namna hii mpaka mimi kupanda ishki nikatoka sijui mimi si sana. Ni kwamba wameshakubali, wameshakubali fuza nayo maulidi, ijaza umeshapata, baraka umeshapata, na mimi nakupa ishara ya tafuza maulidi na atakuwa makubwa haya baadaye kwa baraka za Habib Ali bin Muhammad al-Habshi. Enda nayo hapa hapa. Lakini tujue tu maulidi ya al-Habshi yana nidhamu, taratibu zake. Wajua kama tueleze manhaj, atueleza Said, twendeni katika ile al-manhaj, mafahamu eh? Kila tarika ina al-manhaj zake, mwenendo wake. Kila tarika zina al-manhaj. Al-Qadiria zina al-manhaj zake, mipango yake, mipangilio yake, dhifa zake, adhkari zake, mipangilio yake. Ashadhilia wana vile vile manhaj, na al-Alawiyina nao pia wana al-manhaj. Na ndio maana pale maulidi nikasoma Yasini. Maulidi al-Habshi yakianza huanza kwa Yasini. Ndio tumepokea kitu kama hiki kutoka kwa mwenyewe Habib Ali bin Muhammad al-Habshi mpaka kuja kwa Habib Saleh bin Alwi Jamalul Layl. Kisha maulidi kama haya hayana mambo ya kuinuka inuka, mafahamu watu ni kukaa wakaenda mirama, lakini kule kuinuka ile ni kama ni makamu, Makamu fahamu, lakini ingele kwamba kuinuka ni mirama, kwenda mirama. Kile tumeweza mikondo mirama, umeinua mikono hivi umeenda mirama, ile ndio tarika katika kati ya maulidi. Haina ile watu kuinuka kusimama katika kipokeo fulani mpaka makamu, na haina mawaidha hii mpaka mwisho umalize maulidi. Nidhamu zake yakianza huanza mafahamu maulidi, milango kasida, milango kasida, milango kasida, mkainuka ya Nabii salamu alaika, mkikaa mafahamu ndio mnamaliza hapo, ndio kuja kama mlizofanya mawaidha. Hii ndio mpangilio wa tariqatu Ali Baalawi. Kwa hivyo sina mengi ya kuzungumza, ila ni haya ambayo kwamba ya kueleza tariqatuna, tariqatu Ali Baalawi. Wafahamu, na tukazungumza asasu tariqatuna, asasi ya tariqatu Ali Baalawi, alilmu walamalu walikhlas walkhawf walraja walwara. Ndio katika tariqatu Ali Baalawi kumetangulizwa ilmu, ndio kitu kikubwa sana, na ndio azkari zao kubwa Ali Baalawi ni alilmu. Alilmu, muona kwanza alilmu walamal walikhlas, alilmu walamal ndio mchongo na ndio asasi na ndio nguzo za Ali Baalawi ni alilmu. Allah, alilmu, dhikri zao kubwa, azkari zao kubwa ni alilmu. Pamoja wanazo azkari zao, nilizungumza jana, pamoja wanazo azkari zao, wanazo Ratibul Haddad, wanazo Ratibul Attas, wanazo Burdai, wanazo Ihda Sharia. Hizo zote ni azkari zao. Mafahamu, wanazo Almaulid wa hakaza. Mafahamu, kule kwetu kila Ijumaa asubuhi alfajiri husoma Burdai, Ijumaa alfajiri husomwa Burdai, umeshazoea, ni kaida ya Ali Baalawi. Ingawa kule kwingine tarimu unasoma Jumatatu alasiri, sio? Mombasa wanasoma Alhamisi kwa mkuja Jumaa. Kule kwetu Lamu sisi Lamu alfajiri ya Ijumaa ndio tunasoma. Hizi ndio adhkari za Ali Baalawi. Na kila mwezi tuna Ihda Asharia. Hii pia ni dhikri ya nana Sayyidatina Khadija zaujatul Mustafa, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika tarika yetu sisi ni asamaa. Samaa pia ni katika adhkari zetu, ni katika tarika yetu samaa, maulidi kama haya na manginewe, hizi ndio. Lakini Ali Baalawi dhikri yao kubwa ni al-ilmu wa nashri al-ilmi, ndo kazi yetu sisi Ali Baalawi. Wafahamu? Angalia tukitembea utaona waliofanya kazi kubwa sana ya nashri al-ilmi ni Ali Baalawi au tariqatul Alawiya. Ukienda Tanga pale Tamta ni Ali Baalawi, ukienda Zaharau Ali Baalawi, ukienda Shamsul Maarifa Ali Baalawi, ukienda Maawa ni Ali Baalawi. Wote hawa ni Ali Baalawi, kazi yao ni ilmu. Nenda Kenya sasa utaona ukienda vile vile madarasa zao Ali Baalawi. Hii maana yake nini? Asasi. Na ukiwa umesoma hukusomesha bado wewe hujakuwa mwana halali wa Ali Baalawi. Mungu akakupa elimu na hukusomesha elimu wewe bado hujakuwa mwana halali wa Ali Baalawi, ni mwana haramu wa Ali Baalawi, kwa sababu ndio tarika yetu sisi alilmu. Kwa hivyo tushikamane sana na ilmu, kuieneza sana na tarika. Jana nimezungumza naturudia tena, maradhi yameshatungilia, maradhi ya alwahabiyun vijiji yetu zimeanza kuingia. Tuwalee watoto wetu katika tarika. Maradhi yameingia shekhe, alwahabiyun ashia mashaingia, na vijiji vilikuwa havina alwahabiyuna, sasa zimeanza kuingia. Masanga alikuwa hakuna alwahabiyuna, leo amejenga msikiti. Hapa alikuwa hakuna alwahabiyuna, leo amejenga msikiti.
Itasu tumekwenda mwaka jana, ulipokwenda Itasu hakuna. Tumekwenda mara hii umeshajenga na madrasa, watoka Arusha wanakuja pale. Kwa hiyo ni tahadhari kubwa hii sisi kwetu sisi, wasitutoe katika twarika, tufanye ihtimamu kuwasomesha watoto wetu twarika. Kama alisema jana, ni lazima tuwasomeshe kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupenda ashabi Rasulillah sallallahu alaihi, kupenda ahli baiti Rasulillah. Hizi ndio misingi yetu sisi na ndio kufaulu kwetu sisi, kumpenda Allah na kumpenda Mtume Muhammad na kupenda ashabi Rasulillah, na tuwape daraja zao ashabi Rasulillah. Hum humu hum humu, ndio hao, hum humu. Lazima tuwatukuze ashabi Rasulillah, tuwape manzili yao ashabi Rasulillah, lazima tuwatukuze. Isiye fikra fahamika tena masahaba nini, ule alifanya hivi, ule alifanya hivi, wa majarabi na sahabi na su, watakwenda kuonana na Mtume Muhammad wenyewe. Sisi tuwe na hasad, tusiwe na hasad, tusafishe moyo, tuwafuate wao namna kama alivyoambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwafuate. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin, tuwafuate, tuwapenze, tutie mahaba katika watoto wetu, mahaba ya ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tutie mahaba kwa watoto wetu, kwa sababu wao ndio rijalul ghad, ndio wanaume wa kesho. Wapende ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hubbukum fardhun wa bughdhukum nifaqun. Salla Mtume Muhammad, kuwapenda nyinyi ni fardhi, kupenda kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fardhi, si suna wala si mubaha, ni wajib, ni wajib. Dini yako haikamiliki na swala zako. La yanfau amala abdin hata yaarifa haqana, qala Rasulullah sallallahu. Hanufaishi amali ya mja yoyote ifanyao, swala, zaka, hija, saumu, hata yaarifa haqana, mpaka tujue. Mtume katusia akatwambia, alaikum inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadhillu. Sisi Ahlu Sunna tumeshika hii moja, kitab Allah wa sunnati. Na hadithi hii ikiangaliwa haina nguvu, mswale Mtume, lakini hadithi yenye nguvu asahi, ahli baiti ay itrati, udhakirukum Allah, udhakirukum Allah bihali, udhakirukum Allah bihali bait, lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd. Alquran wa ahli bait la yaftariqa, hawa pambanukani hawa. Hadithi ilo sahihi, hii ya sunnati si sahihi. Lakini wajua, samahani shekhe, kuna wakati mwingine haya madhhabi yana taasub sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitangia. Unajua binadamu, tabia kibinadamu, mafahamu ataasub haiwachi. Unajua taasub kishipa. Mimi nikampenda shekhe huyu kuliko wewe, nikamtetea shekhe huyu kuliko wewe, taasub imeingia. Nani kama ami yangu? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kishipa kidogo kimeingia. Wa huwa basharun. Hizi kishipa shipa vipo kidogo, taasub. Madhhabi yote yana taasub, si kwa wingi, lakini kiko kidogo chini, ukiangalia kidogo chini kwa kitu. Msali Mtume mwana, si ahli sunna, si Shia, si Wahabi, si lazima kutakuta kitu taasub kimeingia hapa. Sasa hii hawaitangazi ahli sunna wal jamaa. Hawaitangazi. Waitangaza wewe, inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum man tadhillu kitab Allah wa sunnati, kitab Allah wa sunnati, na kitab Allah wa sunnati si haiko si. Wengine wameidhoofisha, kuna wengine wameidhoofisha hadithi, lakini asahi sahihu wa asah imefishwa taasubi. Msali Mtume ambapo kama ni sahihi. Nimeachieni vitu viwili, Akaisifu Qurani, kisha akaja kwa Ahli Baiti, mfahamu eh? Kisha akatuambia nini? Udhakirukumullah, udhakirukumullah bi Ahli Baiti. Kisha akatuambia lan yaftariqa, shekhe, lan yaftariqa, lan hiyo atatuambia na nini nasbi istiqbal huko ya kwenda huko hata yarida. Kwa hivyo Qurani na Ahli Baiti Rasulillah haziwachani. Kwa hivyo vitu hivi vine tujaribu tuwatie watoto wetu muhibbu Allah wa hubbu Rasulillah wa hubbu ashabi Rasulillah wa hubbu ahli baiti Rasulillah, kuwapenda ahli baiti za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio faida ya majalisi kama haya na mihadhara kama hii, ni kuwapeana watu kuelekezana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alisema mwenyewe Habib Ali bin Muhammad al-Habshi katika jumui hii, kullu da'in yagum yudhakkiru an-nasa bitaqwa wa hadhi majma hadha sema ni majma kullu da'i. Lengo na malengo ni makubwa sana ya maulid, mengi mengi sana. Malengo ya maulidi ni mengi, alwasailu hukmu almaqasid ni mengi sana. Pamoja tu kwamba tuweza kusema maulidi ni ada, lakini ndani yake panikana ibada. Unarudia katika mantiki, basi fahuwa ibada. Muqaddimatu sughra tuache muqaddimatu kubra, toa istidlali hapo, mafahamu eh? Maulidi ada, walakin yufdhi ila alibada. Muqaddimatu alula, muqaddimatu thani, upo lakini المولد عادة ولكن يفضي إلى العبادة. بفهم فالمولد عبادة، فالمولد عبادة. Toa istidlali, tumefahamiana vizuri. Kullu ma yufdhi ila al-ibada, المولد عادة ولكن يفضي، وكل ما يفضي إلى العبادة فهو واجبا. فالمولد واجب. مقدمة الصغرى، مقدمة الكبرى، natija. Salli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii mantiki itakaisomeshwa kaifiyatu istidlal. Maana katika mantiki kuna vitu viwili, mantiki ni vitu viwili tu ukizielewa, ni at-ta'rif wal istidlal. Bas ndo mantiki yote, mantiki yote ni at-ta'rif wal istidlal bas. Kaifiyati ta'rifi shay al-majhul, kaifiyati ta'rifi shay al-majhul. Tumefahamiana hiki ni nini, hiki ni kadha kadha kadha, unakiarifisha kile kitu. Nitakuelezea sasa pale namna ya kaifiyati taarifi shay, ujue aljinsi, ujue nao, ujue faslu, ujue al-aradhu al-ammi, ujue al-aradhu al-khas. Kisha ndo kuna unaingia katika al-istidlal, al-qiyas. Wenye kwanza kabla istidlal unaingia katika al-qadaya, wasaili ya kwenda kwenye istidlal. Muhimu ni istidlal, lakini zina alwasail. Unakwenda kwenye alqadaya, alqadhiya, usome alqadhiya ni nini qadhiya. Ukitoka kwenye qadhiya unaingia kwenye alqiyas. Ni nini alqiyas kutoka katika qadhiya? Sababu alqiyasi inajengeka kutoka katika alqadhiya. Ukiingia kwenye qiyas ndio pale unasoma tena alqiyas, alqiyas istithnai, alqiyas istidlali, alqiyas kadha kadha, unazungumza lengo lake alistidlal lilusuli ila natija au lilusuli ila alhujja, itakufundisha. Ndio maana nikasema si mtoaji mawaidha mimi ni darasa nisomeshe kwamba mawaidha haya hayanekei vizuri. Kwa hivyo inshallah malengo ya maulidi ni mengi. Maulidi ni kumsalia Mtume. Maulidi lengo lake ni kuvuta watu, jadhbil qulubi ila habibil mahbub, ni kuvuta nyoyo kwenda kumpenda Mtume Muhammad. Ndio maksudu katika miongoni mwa makasidi yake ni mengi, lakini makasidi yake jadhbil qulubi ila alhabibil mahbub.
Walaisa lana hujja walaisa lana hadafun illa bihubbi Muhammadin sallallahu alaihi walaysa lana najat wala alfawz fi dunya wal akhirah illa bimahabbati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ile ni mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka wakaifikisha ijmai ya wanazuoni wakasema mahabbatu nabii wajibatun. Mahabbatu nabii ni wajiba, si sunna, si nadhibi, ni wajibu, kama wajibu wa swala, kama wajibu wa zaka, kama wajibu wa haji. Kumpenda mtume ni wajibu, na ndio miongoni mwa asilul al-iman ni kumpenda Mtume Muhammad. La yu'minu ahadukum hatta yakuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in, wa fi riwayati wa nafsihi. Sallu ala Muhammad. Uangalie namna masahaba waliofika vipi namna kumpenda Mtume Muhammad, mahaba yao yalifika daraja gani ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ule Arabi alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume uko katika mimbar yaumul jumaa, anaeleza mambo ya kiyama. Arabi anainuka mbele ya khutba ya Mtume, mata saa ya Rasulullah, lini kiyama? Madha adata la, jawabun ala jawab, ndio suala. Suala jawabu yake ni suala, eh? Kuna wakati mwingine suala jawabu yake ni suala. Madha ahadata laha, umekianda lini? Hubballahi wa hubba rasuli, almar'u ma'a man ahabba. Ule mwanamke mmoja Mtume alikuwa na vitani katika Uhudi, akafiliwa na babake, kafiliwa na ndugu yake, kafiliwa na mumewe. Baada ya kurudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akapewa habari ule mama, umefiliwa na babako, umefiliwa na mumeo, umefiliwa na ndugu yako. Akaambia hayo yote ni sahali. Je, Mtume salama? Sallu ala Muhammad. Hakumkumbuka mumewe, hakumkumbuka ndugu yake, hakumkumbuka babake. Akayathiri, akasongeza mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka akaambia Mtume ana neno, uko salama. Akaambia la, moyo wangu bado haujatulia mpaka nimuone. Arunihi, nionyeshani nami. Mpaka akaenda akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio akamwambia ya Rasulullah, kila jambo lolote baada ya leo ni hayin ila kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mahaba ya Mtume Muhammad, ule mmoja katika mahaba ya Mtume alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, akifa Muhammad basi nitopoa macho, sitaki tena kumuona mtu mwingine baada ya kumkosa habibi Muhammad. Mahaba jamani haya, baada ya kumkosa kipenzi changu Mtume Muhammad kumuona, sitaki tena mtume yoyote kumuona. Idhhab basari ya Allah, adhhib basari ya Allah, ndosha macho yako. Na kweli alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kipofu, akamshukuru Mungu, alhamdulillah, imetimiza dua yangu. Haya ni mahaba makubwa sana ya ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo na sisi tutataka tujenge, haya ndio mambo ya kujenga mapenzi, ya kujenga matomo awasailis. Wacheni wapige makelele, watapiga makelele mafahamu kama ule chura kwenye maji ya mto, kurr, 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 watu uteka maji wakaenda zao. Mswali Mtume kurr, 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 kurr. Unajua wale chura wale kwenye mto mkubwa, watu tuka wao waenda zao, hawashituki. Na sisi tusishitukeni, hizi ni kawaida zipo, mafahamu eh? Tuende na mambo yetu, tutote maji yetu, twende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa haya machache inshallah taala, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.